Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 21 hadi ya 24. Inaanza habari za Yesu aliyekuwa anashangilia katika Roho Mtakatifu akisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Ni mambo gani haya ambayo yalimpelekea Yesu aweze kushangilia katika Roho Mtakatifu? Ukisoma juu katika hii Injili ya Luka sura ya 20 kuanzia ile aya ya 17, Yesu aliwatuma mitume 72 waende wakautangaze ufalme wa mbinguni. Waliporudi wakamletea habari, wakamwambia hadi mapepo yametutii. Yesu akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Akawakazia kwa maneno haya akisema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu ambacho kitakachoweza kuwadhuru. Akawaongezea akisema, msifurahie kwa sababu ya mapepo walivyowatii, bali mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Baada ya hapo ndipo anaingia kuweza kushangilia kwamba mambo ambayo yamefichwa kwa baadhi ya watu ni haya. Moja, majina ya baadhi ya watu ambao wana hekima za kidunia hii na wana akili za duniani hapa, majina yao ambayo yameandikwa katika swala zima la mambo ya kidunia, hayo majina na baadhi ya watu hayaandikwa mbinguni, ndio mambo ambayo wamefichwa. Nini maana ya hekima? Hekima ni uwezo wa mwanadamu wa kuweza kufanya maamuzi na kuchukua hatua katika njia ya busara. Na hapa hekima inampelekea tu mwanadamu katika swala zima la kuweza kuelewa mambo. Na akili ikiwa ni mojawapo ya paji la Roho Mtakatifu kwa mwanadamu, ni uwezo wa mwanadamu wa kufikiri na kuweza kuelewa na kuweza kufanya maamuzi mbalimbali kwa kutumia fikra na mantiki ili kuweza kutatua matatizo. Hapa mwanadamu anaingia kujifunza, na vile vile pia mwanadamu lazima aweze kuwa na kumbukumbu nzuri. Hapa mwanadamu anaelewa mambo mbalimbali, ubunifu na baadaye kufanya maamuzi. Hivyo basi vitu hivi viwili, hekima na akili, vimekuwa ni mtego mkubwa sana kwa mwanadamu kujiona kwamba yeye ana uwezo na vile vile pia duniani hapa amefika na kwamba yeye hamhitaji Mwenyezi Mungu. Hivyo basi yeye kila mara katika mambo yake anatumia tu akili, akasahau kwamba kuna baadhi ya mambo mengine yanaweza yakaja yakakutokea ambayo yakaenda juu ya akili yako na hekima yako. Mfano, kuvamiwa na nguvu za giza kama hawa mitume walivyoenda wakasema hadi mapepo yamewatii. Kuvamiwa na nguvu za giza hawaangalii magonjwa, na kuvamiwa na nguvu za giza haziangalii akili na uwezo wako. Mambo haya ni watu wachache sana ambao huwa wanafunuliwa, yaani katika hekima ya kidunia na katika akili zao wameongeza sehemu nyingine ya kuweza kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio maana Yesu anasema wamefichwa wenye hekima na akili wakafunuliwa watoto wachanga. Nini maana ya hawa watoto wachanga? Watoto wachanga wanasimama katika lile kundi la watu ambao ya kwanza hawana msaada wote hapa duniani. Wao watoto wachanga wanamtegemea mzazi, wanamtegemea mama. Watu hawa ambao wamefichwa mambo kama haya, wao huwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu kwa 100%. Watoto wachanga ni wale ambao kila siku wako tayari kujifunza kupitia kwa wazazi wao. Kuna baadhi ya watu ambao hawataki kujifunza katika suala zima la mambo ya Mwenyezi Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu na mambo yake, wanajiona kwamba wamefika. Yesu amesema wamefichwa baadhi ya mambo kama haya. Watoto wachanga wao kila siku katika maisha yao wakikosa huwa wananyenyekea na kuweza kuomba msamaha. Kuna baadhi ya watu ambao kupitia akili za kidunia na hekima zao za kidunia hata siku moja hawawezi kuomba msamaha. Yesu anasema kwamba nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, na hakuna amjuae Baba ila mwana, na yote ambaye mwana apenda kumfunulia.
Hekima ya kidunia Yesu amekabidhiwa. Akili za mwanadamu Yesu amekabidhiwa. Vyote viko chini yake. Itafika kipindi hekima huwa inakoma, akili huwa inakoma. Alafu baadaye sasa Yesu ndipo anachukua nafasi. Anasema kwamba amekabidhiwa vyote na Baba yake, kwamba mwanadamu anapaswa kuweza kumjua. Mojawapo ya katekesi yetu inayotufundisha hapa duniani imesema tu duniani kwa kusudi gani? Inasema tu duniani kwa ajili ya kwanza kumjua Mwenyezi Mungu, pili kumpenda, tatu kumtumikia, na baada ya hapo tuweze kufika mbinguni. Kumjua Mwenyezi Mungu ni mchakato ambapo ni safari ya kiroho ya kila siku ya mwanadamu anapojiona kabisa kama yeye ni mtupu, kwamba anamhitaji Mwenyezi Mungu. Ni safari ambayo inamfanya mwanadamu aweze kuingia katika suala zima la mahusiano ya karibu na muumba wake aliyemleta hapa duniani. Umjue Mwenyezi Mungu uweza wake na nguvu zake. Umjue Yesu uweza wake na nguvu zake na damu yake takatifu inavyofanya kazi katika maisha haya. Na baada ya hapo mwanadamu aweze kuwa salama. Kumjua Kristo inakupelekea uweze kuwa na amani. Kumjua Kristo inakupelekea uweze kuwa na furaha. Kumjua Kristo inakupelekea uweze kuwa ni mtu wa matumaini. Na kutomjua Kristo itakupelekea uweze kuwa ni mtu wa mashaka, itakupelekea uweze kuwa mtu wa hofu, itakupelekea uweze kuwa mtu wa kisilani na hasira. Kwa sababu Kristo yeye ukimjua na akiingia ndani mwako, ukiwa na mahusiano na yeye, atakufundisha kila hatua ya maisha yako katika magumu unayoyapitia. Kuishi katika njia ya kumjua Kristo ni mojawapo ya njia za kuweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Katika swala zima la mchakato huu wa mwanadamu kuweza kumjua Mwenyezi Mungu, yeye akimjua Mwenyezi Mungu atakuwa kiroho, anakuwa kiimani, anakuwa zaidi na mahusiano na Mwenyezi Mungu kuliko kitu kingine. Ndiyo maana basi akikuwa katika swala zima la imani yake na Mwenyezi Mungu, yale yote ambayo hayaonekani kupitia macho, yale yote ambayo hawezi kuyasikia kupitia masikio ya kidunia, utaweza kuiona mambo ambayo ni makubwa zaidi. Yesu anamalizia anasema kwamba heri ninyi mitume ambao ni wanafunzi wake, ambao wameona haya mambo ambayo mitume walitamani, manabii walitamani sana kuweza kuyaona. Mambo gani haya? Nimeshazungumza katika swala zima la wale kwenda kuhubiri, shetani kuweza kuanguka mpaka chini, vile vile pia uwezo wa Yesu katika swala zima la kuweza kuponya, vile vile pia uwepo wa Roho Mtakatifu katika safari ya maisha ya mwanadamu. Anasema manabii walitamani sana kuweza kuona mambo kama haya, na walitamani sana kuweza kuona nyakati za Yesu ambazo sisi tuko nazo. Mtumie Yesu, jifunze kutoka kwake. Yeye yu karibu nasi, hekima yake ina nguvu zaidi, uweza wake una nguvu zaidi katika safari ya maisha yetu. Tusitumie akili zetu za kibinadamu tukakosa kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.